Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Benjamin William Mkapa Foundation, na binafsi namfahamu Rais mstaafu Mzee Mkapa ambaye ametutoka leo kama mwanzilishi wa taasisi yetu, ambaye alikuwa na maono makubwa ya kutaka kutumikia wananchi hata pale alipotoka madarakani, na hasa alijikita zaidi katika kuimarisha afya za wananchi. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi naye kwa karibu sana kwa miaka 14 toka tulipoanzisha hii taasisi. Ni mtu ambaye ni mzee wa ukweli, ni mtu ambaye anapenda kuona matokeo, ni mtu ambaye yuko moja kwa moja, na kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwake.
Rais wetu wa awamu ya tatu ni mtu ambaye taifa hili litamkumbuka sana, kwa sababu alifanya kazi kubwa katika nchi yetu. Alikuwa na msemo wake ambao aliutekeleza kwa vitendo wa ukweli na uwazi. Ndivyo serikali yake ilivyofanya kazi. Hakutaka mambo ya kificho kwenye serikali, kila kitu kilikuwa wazi. Lazima wananchi waelewe nini serikali inafanya, nini kimefanikiwa, nini kimekwama, na kuwa wa kweli. Ndivyo alivyoendesha serikali yake, na mimi nilikuwa waziri mkuu wake miaka yote 10 alipokuwa rais. Kwa hiyo kwa kweli ni mtu ambaye tunajua alileta mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Ndio wakati ambapo sura ya uendeshaji biashara katika nchi yetu ilibadilika, tukawa na biashara, tukatoka kwenye biashara iliyohodhiwa na serikali tukaingia kwenye biashara iliyo huru, na uwekezaji ukaongezeka sana. Kulikuwa pia na, ili kufanikisha mfumo huo ilibidi kufanya marekebisho mbalimbali. Kama mtakumbuka, tumekuwa na wakati huo Civil Service Reform Program, tulikuwa na Financial Institutions Reform Program, Banking and Financial Institution Reform Program. Tulikuwa na mabadiliko mengi sana, ndio tukaanzisha na vitu kama TRA, tukaanzisha na hizi regulatory authorities ili kuweza kudhibiti mfumo huo ambao sasa umebadilika kuwa wa biashara iliyo huru. Lakini pia aliboresha sana huduma za jamii. Kama mnakumbuka, wengi mlio vijana hapa, labda inawezekana wakati huo mlisoma primary school. Wakati ule tulipokuwa na mpango wa MEM, tuliboresha sana elimu, na elimu ile kwa sababu aliona kwamba bila kuwa na elimu imara baadaye hatutatengeneza viongozi imara wa kuweza kusimamia shughuli mbalimbali za taifa. Kwa hiyo maboresho yalifanyika katika elimu ya msingi ambayo tulianza nayo na baadaye tukapanda mpaka kwenye sekondari, lakini tulipoanza ya sekondari nadhani kwenye mwaka wa kwanza ndio muda wake ukawa umeisha. Lakini huduma nyingi sana ziliboreshwa. Mimi nakumbuka wakati ule tulikuwa na huduma duni sana, lakini wakati anatoka alihakikisha hospitali zote zilikuwa na x-ray equipments mpya, hospitali zote za wilaya kwenda juu, na ultrasound machines mpya hospitali zote za wilaya kwenda juu, na pia laboratory equipments na kadhalika. Kwa upande wa elimu tulifundisha yeye sasa alihakikisha walimu wamefundishwa. Wale ambao walikuwa hawafundishiki basi ilibidi wapumzike, lakini wale ambao waliokuwa wanafundishika walifundishwa, na vifaa vya elimu viliongezeka mashuleni. Wakati ule kabla ya hapo, kama mnakumbuka, kwanza karibu shule zote za msingi katika nchi hii hapakuwa na mahali ambapo palikuwa na kitu kinaitwa dawati. Watoto walikuwa wanaandikia juu ya migongo ya wenzao, lakini hata chaki ya kuandikia darasani ilikuwa haipo. Walimu walikuwa anaweka, anatafuta kipande cha chaki huko anakojua, akiandika, akimaliza kuandika ubaoni anaweka mfukoni, anaenda nayo nyumbani.
Vitabu ndio vilikuwa havipo kabisa, lakini tulihakikisha kwamba wakati huo vitabu viliweza kupatikana na tukafikia uwiano wa 1 kwa 3, yani kitabu kimoja angalau kwa wanafunzi watatu. Na pia madarasa yalijengwa kuhakikisha kwamba msongamano uliokuwepo kwenye madarasa umepungua sana. Kwa hiyo kwa kweli mambo ni mengi aliyoyafanya. Hata ukienda mitaani leo utasikia watu wanasema wakati wa serikali ya Mkapa hata gharama za maisha zilikuwa zinaeleweka. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya kazi nyingi sana nchi hii. Kwa hiyo Watanzania kwa kweli tumempoteza kiongozi ambaye ni hazina katika nchi yetu. Lakini sio ndani tu, hata nje, hata baada ya kustaafu Mkapa amekuwa akiitwa, akitumika na taasisi mbalimbali za Kiafrika pale wanapoona labda kuna mgogoro ambao umekuwa mkubwa unataka kuhatarisha amani kati ya nchi na nchi au ndani ya nchi, wanapigana wenyewe. Mzee huyu ameitwa mara kadhaa kwenda kuwa msuluhishi na kazi hizo amefanya vizuri sana. Hata katika kimataifa amefanya kazi nyingi sana baada ya kustaafu na hata alipokuwa madarakani. Kama mtakumbuka, kwa wale ambao kidogo umri upo, kulikuwa na marais ambao mara nyingi walikuwa wanatumika sana na Umoja wa Afrika kwenda kwa hawa wakubwa. Mara nyingi yeye pamoja na Rais Mbeki na Rais Olusegun Obasanjo na Rais Bouteflika wa Algeria ilikuwa ndio kama cream ya marais waliokuwa wanatumika sana kwenda kupeleka na kutetea hoja za Afrika. Kwa hiyo kwa kweli tumempoteza kiongozi, tumeumia sana Watanzania, lakini la kufanya sasa ni kwanza tutekeleze yale ambayo alikuwa anayasimamia, lakini la pili tumwombee kwa Mungu roho yake ikae mahali pema peponi. Asanteni sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.